Hey! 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 Andika, andika hapa, andika lile jina nililotamka mara ya kwanza, andika hapa.
Mwarashi.
Andika, andika nililokutajia. Mwarashi.
Kwanza pole mama.
Asante baba.
Alice aliniambia kwamba unaumwa.
Ni kweli namshukuru Mungu tu tunaendelea hali ya kuwa tunapumua basi maisha yanaenda.
Kweli ni kumshukuru Mungu tu.
Ndio baba. Karibu.
Asante mama. Mi naitwa John.
Ndio.
Nafahamiana na Alice. Nilikutana naye wakati akiwa kwenye harakati zake za biashara. Tukafahamiana na leo nikaona si mbaya nikipita hapa kumtembelea.
Kumbe mgeni wa Alice. Alice ametoka, ameenda kwenye mihangaiko yake. Na huwa muda wake wa kurudi hautabiriki. Ila mchana anakuja kunilisha na kuniogesha, alafu anaenda tena kwenye shughuli zake mpaka giza litakapoingia.
Weka 30,000 hapa. Weka. Weka. Safi sana, safi sana, safi sana. Sasa kijana, umeandikaje?
Mwarashi.
Mwarashi. Basi tayari lile jini nimeshaliweka hapa Mwarashi, liko kwenye kiganja changu, halitakusumbua tena, nishalidhibiti. Sawa, utaenda kufanya mambo yako kama yalivyokuwa. Sawa?
Naenda kwenye semina.
Sijakuelewa.
Hujaelewa nini babe?
Wife, tangu kazini umeniambia unajisikia vibaya.
Here we go.
Tumerudi nyumbani pia umeniambia unajisikia vibaya. Na umeniambia kwamba huhitaji kufanya kazi yoyote ile. Listen. Hapa nilipo ninafanya kazi yako ambayo asubuhi unahitajika uikamilishe kwa bosi, si ndio?
I know.
Bado sijafanya kazi zangu. Sasa ninachojiuliza ni kwamba hizo nguvu na afya ambayo ilokufanya ukapendeza kama hivi, saizi unatoka unaenda kwenye semina, umeitoa wapi?
Haya, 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 haya. Anna binti Mlole. Anna binti Mlole. Anna binti Mlole. Kijana wako amekuja. Haya, inuka uende. Inuka uende. Fanya haraka. Nenda. Ha? Haraka sana, usigeuka nyuma. Nenda.
Njaa hizi jamani zitatua. Hata kiboko. Hai jana jina la kutoka Marashi nimelitoa wapi? Jamani, na balami kutafuta jina migumu migumu kama hii jamani, nitakuja kukumbuka siku moja.
Sina nia mbaya, lakini nakuuliza kwa sababu mimi ni mume wako.
Sasa Ronald, mi kwenye semina naenda kufanya kazi. Sinaenda kukaa tu nasikiliza. Na hii kazi unayoifanya hapa ni ngumu Ronald. So we fanya hiyo mume wangu, sawa? I'll see you later.
Okay, I love you.
I love you too.
Halo Alice. Halo mama.
Mama yako ni nani? Nisikize nikwambie kitu wewe kaka. Usije ukarudia tena kufanya hichi kitendo ulichokifanya.
Kwani nimefanya nini tena Alice?
Wewe hujui ulichokifanya? Unakuja hapa unamwambia mama yangu mambo yako ya kipumbavu. Unajua kabisa mama yangu ni mgonjwa na ana matatizo, afu unakuja yaani wewe, naomba unikome. Wewe hujui sababu zilizokufanya mimi nikukatae?
Lakini Alice.
Lakini nini? Nisikize nikwambie kitu kimoja. Iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Alafu huo upumbavu wako wa kuja kumwambia mama yangu sijui mimi nakuchunia bila sababu. Wewe hujui sababu za kufanya nikukatae? Wewe mara ya kwanza nimekutana na wewe, si ulitaka kulala na mimi wewe? Wanaume wa hivyo mimi siwahitaji. Wewe unafikiri sijui kwamba shida yako ilikuwa unichezee alafu uendelee ukachezee watu wengine huko? Naomba unikome na uachane na mimi. Mshenzi kabisa.
Alice, punguza hasira basi kwanza.
Nini? Na ole wako, nakwambia ole wako wewe urudi tena nyumbani kwetu. Nitakupigia kelele za mwizi wewe. Utauliwa nakwambia. Watu wa mtaani kwetu mimi ndo nawajua. Watakuja kukuua. Ole wako nikuone. Shenzi kabisa.
Halo.
Ronald. Mume wangu, mbona leo umelala mapema sana? Vipi, una shida gani? By the way, seminar was good. Ila kilichonikwamisha tu ni foleni kidogo.
Rita.
Ronald, Mbona macho yako mekundu hivyo? Usiniambie bado tunaomboleza msiba humu ndani. Yaani kila siku wewe utakuwa ni mtu wa kulialia tu, unalia tu, unalia kwa nini? Wewe ndio wa kwanza kufiwa? Yaani mama, ni bora umuongelee Maganga kuliko John. Kwa sababu uhuni wa Maganga ninaosikia ni huo tu kwamba ana mke. Ila huyu John ni muhuni, ni muhuni, ni muhuni.
Mwanangu, kama huyo Maganga unamuona kwamba ana mwelekeo, basi endelea naye tu. Maana hata mimi mwenyewe pia namuona ni mstaarabu tu. Na yule ana uwezo wa kututoa katika hii hali tuliokuwa nayo ya kimaskini pia.
Sasa tatizo mama ndio hivyo, nasikia ana mke.
Hapana. Kwa sababu amekuja hapa kunihakikishia mwenyewe kwamba yeye hana mke wala hajaoa. Na sidhani kama anaweza katoka huko kuja kunidanganya hata mimi ambaye nitakuwa mama mkwe wake.
Kwa hiyo amekudhihirishia kabisa kwamba ana mke.
Ndio.
Ita, naomba unisikilize kwa makini. Naomba utoke hapo. Nenda sitting room. Nenda kafanye kazi ambayo alikupa bosi wako. Kwa sababu kesho asubuhi unahitajika kuripoti. Please, nakuomba.
Jamani. Yaani kweli Ronald unionea hata huruma mimi nilivyochoka na uchovu wa seminar.
Umechoka na semina. Semina imekuchosha.
Anyway, at least now najisikia vizuri after seminar. Nitaenda basi kufanya. Nikaoge mimi. Nimalizie kazi ya bosi wangu Ronald. Hivi hujapika kama ulivyopika jana? Manake I could just use some food, you know. Anyway, kama hujapika basi fine. Hata hivyo nilikula huko.
Jirani za asubuhi.
Salama jirani, kwema?
Kwema eh?
Mmeamkaje huko?
Asi tunashukuru Mungu, si nyinyi.
Haya bwana, si wazima.
Eti eh?
Eh.
Haya bwana.
Haya baadaye.
Bet.
Ndio. Za asubuhi. Salama jirani, kwema? Shemeji ya jambo. Shemeji ya jambo wakati nimetoka kumsalimia hapa sasa hivi.
Kiukweli sasa hivi tunafanya kazi zetu kiufasaha, kazi zimekuwa nyepesi, tofauti tulivyokuwa na yule bosi kichefuchefu. Bosi, kiukweli tunakupenda na tutakuonyesha ushirikiano mzuri tu, ila angalizo, angalia tu usitubadilikie kama Adrian.
Kweli kabisa. Ni kweli kabisa, yani yule chawa wa bosi alivyokuwa anatutesa, kwa kweli hatutaki tena kurudia yale mateso yake aliyokuwa anatufanyia.
Mimi nashukuru kwa kunionyesha upendo wenu. Ninaamini tutafanya kazi kwa ushirikiano. Kikubwa mimi bila nyinyi hatuwezi kwenda, si ni vizuri? Kikubwa pale ninapokosea mtakuwa mnaniambia, si ndio?
Sawa bosi.
Kuweni huru. Sawa.
Sawa bosi.
Asanteni sana. Basi tunaweza tukaendelea na kazi sasa.
Asante na wewe. Haya, asante bosi.
Sawa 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 sawa.
Asante.
Sawa.
Hey, hey. Boss.
Mbona pambe?
Yaani sio hata inakuwaje? Maana jana sijakupa shoga yangu, kuna mambo mengi hatari.
We, ulikuwa na mambo mengi? Hey. Hayo mambo mengi ndio aliyokukosesha utamu. Maana wenzio tulikuwa hivi kwenye gari. Sasa huko kwenye madirisha huko watu tunapika chu watu.
Sio hata nilikuona.
Yaani watu walikuwa wengi. Hivyo ninavyokuambia leo sisi ndo habari ya mjini. Huko mtaani kote wanauliza wale wa kila siku zani wale. Wametokea wapi wale? Yaani tulikuwa wewe.
Mitandaoni kote.
Hey.
Hatari.
Shoga yangu jamani. Karibu jamani. Udugu kazi jamani.
Mambo.
Poa jamani, wewe umepotea.
Yani.
Sio poa ndugu yangu. Za masiku.
Nzuri.
Nimekumisi bala mtaani kwetu kunaendeleaje kwa
shoga? Nakwambia huko nilikotoka kwa moyo nataka.
Halo. Nipe mambo
yako. Huu unavyouona kwa ajili yako dada.
Nipe mambo haya. Kitambo tangia nimetoka.
Yaani shoga yangu huko hata sio kwema. Nisikupe hata huo moyo shoga yangu. Huo mguu unauona hapa ni kwa ajili yako udugu wangu. Mambo yashatindinganya huko.
Vipi? Nani kafa? Baba Idi kafa? Baba Idi kafa jamani. Baba Idi kafa?
Hapana.
Niambie kwanza Baba Idi kafa?
Ah, shoga yangu.
Jamani! Jamani, jamani Baba Idi, Baba Idi jamani, jamani ujana huu mimi nikaenda jamani kweli jamani.
Subiri kwanza. Ah, mambo ya msiba anatoka wapi tena jamani?
Usinidanganye Baba Idi kaniacha mimi bado mdogo kabisa hata sijaenjoy naye jamani Baba Idi.
Haya nyamaza, nyamaza nisikilize nikwambie. Mimi si ndo nimekuja hapa kukupa habari. Haya, kuli dauni. Mimi ndo niko hapa kwa ajili ya kukupa habari. Upo dada? Eh?
Kuna nini? Niambie, niambie ukweli kabisa. Baba Idi kafanyaje? Baba Idi kafa, alikuwa anaumwa nini? Eh? Mbona mkunipigia simu majirani wabaya nyie? Baba Idi kafanya nini jamani?
Wewe ndo mkuu, unaona unasifiwa na wafanyakazi wote humu ndani.
Mbona sikuelewi?
Hauwezi ukanielewa. Ila ningekuwepo mimi ndo wewe, ningepewa ile nafasi ningekataa.
Kwa nini?
Kuna gombo kwa kashaliingiza ndani. Mambo ndo hayo kama ulikuwa hujui.
Unasemaje? Baba Idi huyu mimi ninayemjua?
Huyo huyo Baba Idi.
Baba Idi
mume wako.
Jamani, Baba Idi mimi leo nimemtumia meseji asubuhi. Namuuliza Baba Idi za asubuhi, umeamkaje mpenzi wangu, mume wangu? Kumbe alikuwa ananichora. Mimi kaniambiaje? Oh, nenda nyumbani kapumzike. Kumbe anataka kufanya mambo yake. Ah, Baba Idi bora angekufa. Bora angekufa lakini sio hivi jamani.
Sikiza shoga yangu. Wanaume ndivyo walivyo shoga yangu.
Hawatabiriki. Mimi anijui. Mie sikudhani wala sipoi wala siboi.
Usipoe mama, usipoe.
Hivyo hivyo shoga yangu. Hivyo hivyo shoga yangu.
Mwanamke anaweza kuingia kwenye maisha yangu. Kuna mwanamke
Shoga yangu ninavyokujua wewe, ndio maana huko nilikotoka nikasema hili aliwezi kukaa rohoni na naondoka na kupa shoga yangu.
Shoga yangu leo ulivyoleta ujumbe.
Nawezaje kutulia? Nawezaje? Shoga ninapokujua wewe.
Jamani naumia, jamani naumia,
Usikubali kuibiwa mume. Usikubali shoga yangu.
Jamani, mume anauma jamani.
Pole pole pole. Pole. Kuli dauni shoga yangu, kuli dauni. Tutalimaliza hili.
Ukikaa kutathmini haoni kama shetani anakuita mavumbini. Okay. Nataka ujue ile nafasi dunia nzima hakuna atakayeweza kukaa zaidi yangu. Kuwa makini.
Katika kitu ambacho yule mwanamke amenifanya anidatishe kiukweli kabisa ni misimamo alionayo. Yaani kiukweli kabisa sijawahi kuona mwanamke mwenye misimamo ya design ile. Sure.
Sasa kaka, utafanyaje na tayari ameshakukazia?
Sasa Deusi, hivi akili zako kuna wakati unaziacha kwa mkeo nini?
Kwa nini?
Kwa sababu mimi nimekuita hapa ili wewe unishauri nini cha kufanya. Kwamba sasa unaniuliza tena mimi ni tufanyeje na wakati amenikazia. Sasa hapo una kazi gani umekuja kufanya? Kwa sababu unatakiwa unishauri mimi hapa.
Mimi cha kukushauri wewe endelee kumkazia. Kwa sababu hata mimi mwanamke wangu imechukua miezi 5 kumtongoza na kuweza kukaa naye mpaka sasa hivi ni mke wangu. Kwa hiyo sio rahisi tu, cha msingi wewe endelea kumkazia.
Afu hapo kweli kuna kitu yani naona kabisa una point. Yeah, sure. Na ndio maana nadhani mmedumu. Kwa sababu gani unajua? Unajua katika kitu ambacho sikuwahi kukuambia kabisa ni kuhusiana mimi na Keti. Unajua Keti huwezi kuamini kwamba tulikutana club.
Mzee wangu, nina proposal ambayo ni nzuri na ili wazo nimepata leo mchana. Nimeona itakuwa na afya nzuri kwa kampuni yetu. Yaani wazo zuri sana, utalipenda. Pia mzee, kama hutojali, nitaomba uweze kuipitia ili tuweze kushauriana.
Hapana. Adrian, unazijua taratibu.
Ndio.
Hii unapaswa uiwasilishe kwa Ronald. Ronald ndio msaidizi wangu, na kwa taratibu zetu za kiofisi hapa ambazo unazijua pia kwamba kitu hakifiki hapa kama hakijapita kwake. Kinapita kwake, yeye ndiye anapitisha, akiona kinakubalika ndio anakileta hapa, vinginevyo kinaishia kule. Hakuna jambo jingine.
Lakini mzee,
Hebu naomba unisikilize. Wewe umekuwa ukifanya kazi hiyo ambayo sasa ambayo anaifanya Ronald. Taratibu zote unazijua. Watu wote wafanyakazi walikuwa wanapitia kwako, si ndio? Walikuwa wanapitia kwako kuja huko. Sasa inakuwaje wewe unaruka ngazi kuja moja kwa moja kwangu?